Yao. Wanasema jina pia linaweza likakutabiria nini unaishi baadaye. Jina la Makosa ni jina lako. Ningependa nifahamu jina la Makosa lilikuja kabla ya majanga kukutokea au lilikuja baada ya majanga?
Lilikuwepo.
Lilikuwepo.
Majanga yakaja baadaye.
Okay.
Alafu hii ni misemo yatokea zamani kwamba mtoto wako ukimwita Tabu basi ujue huyo Tabu na yeye. Lakini mimi katika hilo naona ushuhuda wa Tabu, kuwa na tabu sina. Kwa hivyo atasema aseme, mimi nimesikia, haya maisha yaendelee tu.
Okay. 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 Unadhani kuna makosa umeyafanya kwenye maisha yako mpaka leo huko hapa ulipo?
Mengi mengi tu, ndio sababu naamini naitwa Makosa.
Okay.
Moja, kwa kuharakisha kuishi Iringa ni kosa. Mimi sikutakiwa kuishi Iringa. Nilimwomba Mungu niende Ulaya, nikipata nitachopata nikaishi Morogoro, kwa sababu pana ardhi nzuri kwa kilimo, watu wake ni wapole, sio wakorofi kama wa maeneo mengine Arusha hivi. Sasa sikwenda. Ye Mungu alinipa zile hela nilizoomba. Morogoro sikwenda, nikaenda Iringa. Alafu nilimwomba Mungu pia anipe mwanamke mmoja mzuri wa sura na umbo na tabia, pia awe anamjua Mungu. Sasa nilipokuja kupata hizo hela, mimi niliingia msituni, kila mwanamke mzuri mzuri mimi naye tu.
Okay.
Kosa hilo.
Okay, okay.
Kwa hivyo ikawa ndio hivyo, yaani mimi yale niliyomwahidi Mungu sikuyafanya.
Okay.
Kwa hivyo hata jina lina sadifu hapo kwamba mi kweli ni Makosa.
Okay. Okay, sawa. Nilisikia akisimulia na kuna sehemu ulisema kuwa ulioa, una mke, lakini baadaye ukaja ukapata na wake wengine kama saba hivi kama sijakosea sana.
Wengi wengi tu. Ni kweli nilimuoa mke kabla sijawa vizuri sana kiuchumi, na huyo mke wangu hakujua kama mimi Ulaya nimekuja na hela, wakati nimekuja nazo nyingi tu za kigeni. Yeye akakaa nyumbani, mimi hela zangu zilipoanza kuchanua huko barabarani, mara huyu kanisalimia, huyu kanisalimia, huyu kaanza kunijua jina, na mimi nikazama huko huko. Kwa hivyo nikawa na mademu lukuki wanaita, huku yupo, huku yupo, kule wapo, hivyo.
Okay.
Kwa hivyo haikuwa nzuri, ilikuwa nzuri kwa wakati huo mambo hayo yanafanyika, lakini
Okay. Okay. Kupitia maisha yako ambayo umepitia, una ushauri gani kwa kijana huyu ambaye anakutazama sasa hivi?
ningependa kijana autumie ujana vizuri, kwa sababu ujana haurudi. Ukishaondoka basi. Nafikiri kwa sababu unapokuwa kijana unakuwa na nguvu na uwezo kimwili, kiakili unakuwa na, basi tumia vizuri. Kama ni mpira, cheza mpira, kama ni ngumi, cheza ngumi, kama ni tennis, cheza tennis. Huu unafanya vitu fulani vinavyotazamika, sio unajifanyia fanyia tu. Maadamu kijana una nguvu, basi unapiga piga watu wasio na nguvu, sio matumizi mazuri. Nafikiri hata hela utapopata ukiwa kijana, jaribu kuangalia maisha waliokutangulia, waliotumia hela vibaya, hatima yake ikoje, na wewe jaribu kuchukua mkondo wako sasa. Kama unatarajia kuishi vibaya baadaye, sura utaipata hapa hapo kwa watu waliokutangulia kama mimi hivi.
Okay.
Nilikuwa na vihela vingi, nimeajiri watu wengi, lakini vyote viliisha na watu wakajiondokea, nikabaki mwenyewe. Nazomewa zomewa tu. Nikipita naambiwa huyu unamwona alikuwa na mawe.
Okay.
Sasa anasema sasa hivi kuishi ne
Okay.
mimi nawasikia, alafu najifanya kauka tu, naendelea na kama kupigana utapigana wangapi?
Okay, unawachora. Okay.
Kwa hivyo ndio hivyo, nilikosea mimi, adhabu napewa mimi.
Okay. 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 Sawa, naweza nikasema we ni mtu strong sana. Naamini kuna kama kuna mtu mwingine angepitia hii situation ambayo wewe umepitia, nadhani sasa hivi angekuwa ameshajiua na vitu kama hivyo. Kwa sababu naamini wengi waga wanapitiaga hizo depression na vitu kama hivyo. Kwako ilishafika stage ukasema kwa haya maneno ambayo anazungumzwa au kwa maisha ambayo napitia, acha tu nijitoe uhai na vitu kama hivyo.
Sijawahi, kwa sababu naamini kabla kuzipata hizo hela nilikuwa sina, nilikuwa tu msela tu. Nikapata akili kwamba nenda Ulaya, ukienda Ulaya wewe utarudi na hela. Nikaisoma hicho, nikahangaika kwenda Ulaya sio jambo dogo kwa mtu ambaye huna kitu, lakini nikafika.
For sure.
Hapa napewa lifti kwenye ndege, lakini za jeshi unapewa lifti, unaenda mji mwingine hakuna unayemjua huko huko mtajuana. Nikapata hizo hela nikarudi nazo. Kwa hivyo huwa sijuti kusema kweli, kwa sababu bado nipo.
Okay.
Mungu anaweza akatengeneza mazingira nikapata. Unajua, unaweza ukatunga wimbo mmoja tu ukihiti, na wewe unakuwemo kwenye daraja fulani hivi, unaingia mahali wanasema Mr. fulani huyo hapo, unaona. Kwa hivyo masuala ya kukata tamaa mpaka kufikiria kujiua, nafikiri ni zaidi ya ujinga.
That's great. That's good.
Hakika.
Sawa, jana ulikutana na Diamond, leo tumekutana na baba yetu hapo.
Mzee wa Pako.
Mzee wa upako. Na upako ushaupokea tu.
Kutoka kwa baba bado, kwa sababu ilikuwa ndio zoezi litalofuatia.
Okay.
Ila nilipomuona
Mm.
nilimwambia rafiki yangu aliyenileta, unajua huyo mzee tunaenda kuongea naye
Mm. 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 Mm.
asingekuwa mzee wa upako, asingekuwa mzee wa upako, asingekuwa mzee wa upako, asingekuwa mzee wa upako,
Mm. Okay. Kwa tafsiri una maana gani?
kwamba huyu ni mzee wa upako, sio vinginevyo.
Okay.
Huwezi kumchukua mtu yoyote kwa sababu anaijua Biblia kuichambua chambua ile ukamwita wewe ni mzee wa upako.
Kweli. Mm.
Hapana, ila huyu mzee wa upako ndio hivyo, utamjua tu.
Okay. Ni mzee wa upako. Okay.
Haina maelezo. Kwani wewe ukiona kitu cheusi si unakijua?
Okay. Unajua cheusi. Okay.
Hii ni akili tu ya kuzaliwa nayo, unajua tu huyu mtu mshenzi tu, utamjua hivyo hivyo.
Okay. Okay. Mm. Okay.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.